Shalom, shalom rafiki yangu, ndugu zangu wenye unanifataka hapa tuko napenda kupana suite ya DV lottery. Kwa kuwa muda ni mfupi, ninapenda kukuambia bitu byenye banaulizaka kwa interview. Kama ulipigaka DV lottery yako bamekuita umeshinda, maana yake umepita kubenye bataenda kuishi Marekani. Sasa napenda nikupatie bujanja ama bitu gani banaulizaka ku interview mbele bakupatie visa. Juu senye utapita utapata message ama batakuita ku telefone ku numero yenye ulipanaka, batakwambia kama ulipita, maana yake utajitayarisha kufanya interview juu upate visa na green card yenye utaenda kuishi Amerika. Kwa hiyo kama hauyajiabone wala kusubscribe, subscribe mbio mbio, usikose jiabone, finyanga kengele ama cloche de notification, tukitia video ingine usikose. Kama uko na swali ya kuniuliza, ingia Instagram ulombe tu Dr. Baraka Banki ama DR Baraka Banki, utanipata, utaweza kuniuliza swali yote nitakujibia. Ama unaweza kuangalia ku description chini ya video, utaona link ya Instagram pale, utaklikie tu pale, utakuwa umefika. Unaweza kuniuliza swali yote, nitakujibia kuhusu DV lottery. Sasa nilipenda kukupatia wewe mwenye uko unanifuata, kukupatia mayele ama mawazo kama ulipita ku DV lottery ama utapita. Wakati batakuita kwa interview, nataka kukuambia bitu tu bile vya maana, juu banauliza vya mingi, lakini vya maana njo nataka kukuambia mbio mbio, kwa kuwa muda ni mfupi, maisha yako iko matata. Nataka nikuambie mbio mbio, na kama kuko mwenyewe atakuwa alipita iko na chunga interview yake, komsa atakuwa deja amejua. Juu wakati batakuita kwa ambasade ya Amerika kwenda kufanya interview, kitu kya kwanza sasa utaingia, batakuuliza tena upya utaye jina yako. Sasa utataya jina yako. Kitu kya kwanza kenye nitakwambia ndani ya ambassade au ku interview, wakati unaenda kufanya interview, kwanza usijibie question wala swali yenye habakukuuliza. Juu ba Afrike banakuwa matata, habayakuuliza iki unaanza njo vile onjo mie niliendaka onjo bikaenda huku na huku. Usijibie vyenye abakukuuliza. Ku interview jibia question tu yenye batakuuliza, njo unapasha kujibia. Lakini ukienda kuanza kusema vitu vyenye abakukuuliza utakuwa umeharibisha vitu. Kumbe uchunge bakuulize kile kenye batakuuliza tu njo kenye utafanya nini, utasema. Ile ni ya kwanza. Ya pili, banakuulizaka upresente pasiporo yako. Basi apres kupresente pasiporo yako, batabakia nayo, batachekea, afu njo bataanza sasa kukuuliza ma question. Lakini hapa sitakuwa na wakati ya kusema kila kitu kenye banaulizaka ndani, lakini nitakwambia vitu ya maana. Saa gisi nimekwambia kumwanzo, usianze kuongea vyenyewe habakukuuliza pale, utakuwa unaviharibisha. Utaweza kujibia tu question yenyewe batakuuliza tu, ni question yenyewe batakuuliza tu. Bataweza kukuuliza niveau ya masomo yako ni gani. Usibadanganya useme niko doktere wakati hauko doktere. Sema ukweli tu, mie niveau ya masomo yangu niliishiaka fasi fulani, basi. Unaona? Afu batakuuliza kazi gani unafanyaka juu uishi. Utaweza kubambia kazi yenye unafanyaka, na ile kazi yenye unafanyaka uliisomeaka wala haukuisomeaka. Na kama uliisomeaka batalomba dokima, maana yake mule ndani banatafutaka evidence, ushahidi ya kila kitu. Kama utasema niko licencié, oh, niko kama doctor, niliishia kama msomo ya ngapi, batalomba ulete dokima. Njo maana inaomba kama utapita ku nini ku DV lottery, Ava wende kunini kufanya interview ama interview yako, kama ulisomaka ile document yako uanze kuitayarisha uende nayo. Juu kama utasema mie niko na niveau ta ya masomo, batakwambia kama ulifanyaka ile masomo ulete nini, ulete document yako. Tunahitaji tupate document yako, lazima uilete. Lakini ukasema tu na kinywa, habata considérer pale, bataanza kukuona tayari muongo. Kisha bataweza kukuuliza sasa, kule Etazini ama Amerika unaenda kufanya nini? Unaenda kusoma wala unaenda kutumika? Wewe njo mwenye utasema kama naenda kusoma, na kama unaenda kusoma lazima ubambie hapa mimi naenda kusoma, utaishia mu niveau gani? Unaenda kusoma mpaka doctor, unaenda kusoma mpaka masters, kama nini kwenye utaishia lazima ubambie pale. Na kweli wakati utaenda wewe njo mwenye utajua utafanya nini, lakini lazima ujibie hapa mimi naenda njo kutumika wala kusoma. Kitu kingine batakuuliza unakuwaka na ndugu kule Etazini, rafiki, unajuana na mtu yoyote kule? Kama utasema ndio, ni wewe tu. Sasa bataweza kukwambia unapenda kwenda kuishi wapi? Unapenda kwenda kuishi pamoja na ule ndugu yako? Ule ndugu yako ulishamwambia anajua, utaishi naye pamoja nyumba moya, ama utaishi kwako. Na kama unasema mie sina ndugu, bataweza kukuuliza unapenda kwenda kuishi fasi gani? Mwe donc na watu ni ma question. Wewe njo mwenye utasema mie vraiment napenda kwenda kuishi fasi fulani. Njo maana yake secret kabambi yenye nakupatia kwa interview. Kwa interview usiende kusema vitu vyenye habakukuuliza. Ile ni secret kabambi yenye inatuma bamingi banaanguka. Anaanguka juu alienda kusema sema vyenyewe habakumuuliza. Unaona, wewe ulifanyaka DV lottery, unasikia jina yako inatoka, bana kuita kwa interview. Ole uchunge bakuulize venye unapasha kukuuliza, wewe ule unaanja onjo mie bilienda, onjo vikarudi, onjo fulani, onjo fulani. Bile pale unaenda kuharibisha. Unaenda kule mu interview kwanza ava ujibie, usikuwe pia na presse ya kujibia jibia. Usikuwa na harakisha kujibia jibia. Bana kuuliza we nyamaza kwanza, uraisonne nini yenye unataka kujibia. Ile yenye unataka kujibia haitakuharibishia. Unaona kabisa unafanya hata minute moja mbili tatu, unaona kabisa hii nikipana hii jibu itakuwa mzuri. Njo vitu vya maana vile vyenyewe vinakuwaka mule ndani. Na kama utaenda kufanya interview, pasiporo yako hayatoka, haiko mubaya, unaweza kufanya interview alafu batakupatia muda ya kukuchunga, kama ni mwezi moya, kama ni siku ngapi, kama ni wakati gani, bonjo banajua mpaka ulete pasiporo. Banakupatiaka muda. Ule muda wao sasa utafika, bana kutumia message ulete pasiporo. Na kama ulienda na pasiporo tayari juu inakuwaka mzuri, sasa utaenda kufanya interview upresente pasiporo, inakuwaka mzuri zaidi juu ile pasiporo banabakiaka nayo. Wakati utasamba unafanya interview, interview inaisha, wakati utarudia kunyumba hautarudia na passport. Pasiporo yako banabakiaka nayo. Na kama ulikuwa tayari na pasiporo ya familia mzima, uko na bibi, uko na batoto, na kama ni mwanamke uko na bwana, uko na batoto, pasiporo zote zinabakiaka. Zinaweza kubakia kule kwa muda wenye abo bo peke banajua, inaweza kuwa samwa wiki 2, wakati ingine wiki 3, inafatana na bo peke. Bonjo banabakia nayo, banaicheke, baone kama pasiporo ni originale ni, na njo batatia visa, na njo siku batakwea kukuita kwama uende ubebe pasiporo yako. Na wakati utabeba pasiporo yako, visa banatiaka haikuwake ya kusema batakupa visa leo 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 unaenda. Visa inakuwaka na date d'expiration, inaweza kuwa hata ya miezi 4 au 5. Kwa ile wakati banaitia ikuwe na miezi 4 5, kwa ule wakati wote unaweza maana Banaweza kukupatia visa, unaweza kubakia hata ingine mwezi moya mbili tatu uko tu pale. Jua nini? Nitakwambia mu video yenye inafata ni nini njo inakuwaka mbele wende. Ni kia maana sana kama ulishafata video yetu ya kwanza, ya pili, hii, kwa kuwa muda iko mfupi, fata video ingine ya ine, niko nakwambia nini yenye inakuwaka mbele wende, nini yenye inakuwaka. Banakupatiaka pasiporo yako na visa iko, ile visa inakuwaka na durée ya ku expire, ina expire hata kwa banaweza kuitilia hata miezi 3 wala 4, banakupatia, banakuachia muda. Kwa hiyo njo vile binakuwaka. Kwanza pasiporo yako banabakiaka nayo, unielewe mzuri, banabakiaka nayo ndani mu ambassade ya Etats-Unis, bakisha cheke banaitia visa mule namwe inabakiaka kama wiki moja, wiki 2 ama 3, inafatana na bo peke tu. Kisha batakuya kukuita banakukabizi passport yako na balisha tia visa. Ile visa inakuwaka na date d'expiration, inaweza kufanya banaweza tia hata 4 mois, miezi 4 ya expiration. Kwa ile miezi 4 yote inakuwaka na sababu. Kwa hiyo unifate ku video ingine nitakwambia sababu, manake hapa bya huku biko matata, ni muda mudogo tu nilipenda kufanyia aka ka video ujue nini yenyewe unaweza kufanya wakati batakuita kwa interview. Jiabone kama hauyajiabone, partage hii video, uishare kwa kila mtu mwenye atahitaji kujua mambo kuhusu DV Lottery, itamsaidia. Subscribe, finyanga cloche de notification ama ile kengele iko pale, tukitia video ingine usikose. Bye.